Kati ya Tanzania na nchi za Afrika ya Kati na nchi za kusini ya Afrika. Biashara yote kati ya nchi yetu na DRC na Zambia na Zimbabwe inapita hapa, unakosea? Sasa Chadema, mpango wa Chadema na Tunduma uko hivi: eneo hili, lango hili la kibiashara, lango hili na hii Afrika ya Kati na ya Kusini, sisi Chadema tutaifanya kuwa eneo maalum la kiuchumi na kibiashara. Maana yake nini? Maana yake nini? Wafanyabiashara, wenye viwanda, wawekezaji wa kila aina, wasafirishaji, tutawekea utaratibu, tutawekea mazingira mazuri, wawekeze, wazalishe mali Tunduma na maeneo yote ya jirani ya mpakani, watengeneze bidhaa ambazo zitalisha soko lote la Afrika ya Kati na kusini ya Afrika. Mnanipata? Mnanipata Tunduma? Ninafahamu kwamba sehemu kubwa ya biashara hii inabebwa na haya malori makubwa yaliyojaa mjini hapa. Ninafahamu kwa sababu nimepata ujumbe mara nyingi sana. Madereva wote wa haya malori hawana mikataba ya ajira. Ninafahamu kwamba kwa sababu hawana mikataba ya ajira, hawapo kwenye NSSF, hawana ulinzi wowote wakipata shida. Serikali ya Chadema itakuwa serikali ya haki. Tutahakikisha hawa wanaoisaidia nchi yetu kufanya biashara na kusini ya Afrika na Afrika ya Kati wanapata mikataba, ajira zao zinakuwa ajira rasmi, ili wapate ulinzi wa kisheria, ili waweze kupata haki zao watakapostaafu. Nimepokea malalamiko mengi sana ya madereva, na huu utaratibu huu wa CCM wa kuwachangisha sijui mchango wa vitambulisho, mwisho wake tarehe 28 ya mwezi ujao.